Tunatoboa kweli? Yaani mzee Mpili ndo director, tunatoboa kweli wanangu? Yaani sikiza niwaambieni, kuna mtu anauliza kuhusiana na Mangungu kutokuwepo kwenye kikao cha leo. Mangungu ni mjumbe kwenye ile bodi, yaani Mangungu kwenye ile bodi hana maamuzi yoyote. Yaani Mangungu sawa na Ashabaraka tu. Mo ni mjanja. Taja namba.
0698 43 04 44.
Mwisho 0444.
44.
Mo ni mjanja, aliandaa katiba ambayo itakayomlinda. Yaani Mangungu akiingia kwenye bodi ya wakurugenzi anakuwa ni mjumbe mwenye maamuzi, na ile bodi anakuwa Mshamu Mkombozi Hashimu mwenye maamuzi, na ile bodi anakuwa ni Try Again.
Hashimu.
Kwa Mangungu mwanangu hana mpya. Yaani Mangungu sio msikilizaji. Mangungu ni mfungua vikao na kufunga. Yaani hata kuchangia sidhani kama anaruhusiwa. Wakati ukiangalia Mangungu ndo anahisa 51%, alafu Try Again anahisa 49%. Sasa utaamua nini mwanachama wakati mwenyekiti wako ana 50%, ana 51%, alafu kwenye bodi ya wakurugenzi yeye ni mjumbe? Wewe Simba unashinda wapi jamani? Tuombe Mungu. Guys, yani hata kama akirudi Barbara, katiba bado ni ngumu. Yaani hata kama anarudi Barbara, ile katiba bado inambana Barbara nani Mangungu, kiongozi wa mwenyekiti wa wanachama kufanya chochote. Hey, Josephine, ni sisi wenyewe Yanga ndio tumeipitisha. Sisi wenyewe Jose ndio tumeipitisha. Sisi wenyewe. Ndio maana nakwambia wale pale tatizo wanachama ni wazee, hawajui hata michanganuo hizi katiba zinaendaje. Hakuna mtu mwenye haki ya kuamua, hakuna mwenye haki ya kuamua yale pale Try Again. Wachezaji, usajili, sijui nani, Mwamba ndo anaamua. Wewe unaamua wewe ni nani? Who are you? Who are you by the way ukaamua kikao cha Simba? Wajumbe wa bodi ndo wanaamua ndugu yangu. GB 64 kanunuliwa lini? GB 64 kama kapata simu ni fresh. Fresh. Kuhusu timu kuuzwa mimi sina ushahidi wa hilo, lakini Mo ashasema ile timu ni ya kwake. Ile timu ni ya Mo na Mo ni timu yake. Kwa hiyo kama kuuzwa, Mo ashauzwa, ashanunua. Na ukiangalia hata leo kwenye kikao Mo ndo alikuwepo pale na nini na viongozi wengine, lakini Mangungu sijamuona. Cha kufanya, ushauri wangu ni kwamba wanachama waivunje ile katiba kama wanaweza. Kama inaweza kuvunjwa ile katiba ili mwenyekiti awe na uwezo wa kuamua chochote. Benchika yupo, Benchika ataondokaje wakati mkataba wake unamkaba aendelee kubaki pale? Sasa mimi siwezi kupoteza nguvu kukuaminisha. Unaambiwa Yesu alikuja kwa niaba ya wana wa Israeli na wana wa Israeli wakamkataa, akageukia mataifa mengine. Jamani, mechi ya dabi itakuwa ni ngumu sana.
Mechi ya dabi itakuwa ngumu.
Ukinitumia kisalio, ukinitumia kialopesa, vyovyote sawa.
Unataka nini wewe? HaloPesa au mtandao gani?
Nitumia HaloPesa, mambo yasiwe mengi, nitajiunga mwenyewe.
Shanaelewa. Kwa hiyo kazi ipo kwa kweli. Mimi ninachokiomba wanachama wenye kadi wakabadili ile katiba.
Sina kadi kumpelekea.
Kama ile katiba haitobadilika, ina maana Simba itaendelea kuwa vile vile. Mangungu ni bosheni. Tarehe 20 kumfunga Yanga uongo, kwa sababu hamna usajili mwingine uliofanyika. Hamna usajili mwingine uliofanyika. Hamna wachezaji wengine. 0.
628
Walitaja namba zao watu live kabisa.
78 50 30.